Wapendwa, nashukuru tena Mungu kwa mara nyingine kwa kutupatia nafasi hii, nafasi ya pekee, nafasi ambayo tunajifunza neno lake. Katika dunia hii tunayoishi, tunayo mengi mno ambayo yanaingilia kati njozi aliyotupatia Mungu. Kwa kuwa leo tena ametupatia fursa hiyo, na neno hili, njozi yangu majaliwa ya Mungu, njozi yangu utoaji wa Mungu, tunalo somo sehemu ya pili, sehemu hii ya pili ambayo inazungumzia mazingira ya nje yanayotishia kutembea katika majaliwa ya Mungu, external forces. External forces. Hii ni sehemu ya pili ambayo Mungu wetu anataka atujulishe. Tumechagua kutembea na Ibrahimu katika mkutaza mzima wa God's provision. God's provision, your vision, my vision, God's provision. Na hii ni kwa sababu Ibrahimu anahusika mkubwa sana katika miongoni mwa wale ambao Mungu aliifunua sana majaliwa yake. Yako kwa wazi mno kiasi kwamba kila anayejifunza anapata ushindi. Nirudie somo lililopita kwa mambo mawili pekee, kwamba mengi yanayotuhangaisha leo sasa katika ulimwengu huu yanatajwa na Ibrahimu. Ikiwa yeye alishinda, ndiyo maana sisi leo tunajifunza namna ya kuishi hii njozi katika majaliwa ya Mungu na kuwa washindi baadaye, sasa na hata milele. Awali ya yote ni kualike tena unapofumba macho tukiomba. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya wapendwa ambao wote umetutunza pamoja nao, ili ukatusikizishe majaliwa yako. Jitukuze tena tupate nafasi ya kushikilia njozi katika nyakati zote na kutoka tukiwa washindi. Bariki msikilizaji na yeyote anayeweza kusikia maneno haya popote, katika jina la Yesu, amina. Sehemu ya pili ya somo hili, mazingira ya nje, external forces that may either hinder our walk in Jesus' name. If they cannot elevate us, they can hinder us. These forces are found in the book of Genesis, in particular in the lives of Abraham, the father of faith. Kinachofanya usikivu wangu kuwa mkubwa zaidi ni kuona tunapozungumzia God's provision, unapozungumzia God's provision unaiona kwa uwazi kabisa inavyotenda kazi kwa maisha yetu. Sasa yako mambo ya msingi tunapaswa kujua. Katika Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Ibrahimu, toka wewe, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Hii inawekwa vizuri pia kitabu cha Waebrania sura ya 10 Waebrania sura ya 11. Wakati Ibrahimu anatoka, alikuwa na uelewa upi huko anakoenda? Waebrania 11 na mstari wa 8. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Alitoka kwa imani na hajui anakoenda, ila aliitika. Wewe na mimi tumeitika. Tunajua jambo moja kubwa, kuna mwisho wa ulimwengu na Yesu atakuja. Tunaenda tunakojua, kwa sababu Biblia inasema ameenda kutuandalia mahali, atarudi atukaribishe mbinguni. Tunajua sisi ni wasafiri na wapitaji. Ibrahimu aliahidiwa, ninakwenda kukuonesha nchi utakayokaa wewe. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema alitoka akaenda asijue aendako. Ni mtu mzima, miaka 75, na anaondoka. Katika sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3, Mungu anafanya agano, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitakuzidisha. Haya yote anafanya agano, lakini kwa hakika maelezo ya agano hili katika sura ya 12 hayako bayana. Tunapozungumzia vipengele vinavyoelezea agano hili, badala yake unaviona kwa wazi sana sura ya 15 mstari wa 18 na mstari wa 17. Mwanzo 15 mstari wa 18 na mstari wa 17. Nianzie huo wa 17. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama, tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati. Kisha akataja makabila ama mataifa yaliyokuwa yanaishi maeneo hayo. Mwanzoni kwenye sura ya 12 alieleza nitakuonesha nchi, lakini hakujua aendako. Amefika kwenye hiyo nchi, sura zimepita kadhaa hapo, kuna miaka imepita, anamtokea anamwambia, na kuna kitu ambacho kilizungumzwa hapo, leta mjiji, leta mnyama, chapasua katikati, halafu Biblia anasema akapita katikati. Ilikuwa ni utendaji wa agano, miongoni mwa maagano ambayo yalikuwa ni maagano nyeti sana katika ulimwengu wa kale, ilikuwa ni hili kwamba unachukua mnyama unampasua katikati, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, paji huku na paji huku, na alafu unaweka huku na huku, kisha wanaofanya agano wanapita katikati. Lilikuwa lina maana nzito mno. Maana yake ni kwamba atakayekiuka ataondolewa uhai wake kama ilivyotokea kwa huyu mnyama. Sasa kitu kinachonishangaza, tunahitaji uweze kujua tunapozungumza God's provision. Mungu akamwambia leta. Kuna hoja ilizungumzwa hapo, akasema nitajuaje ya kwamba nitakuwa na uzazi huu? Mungu akamwambia leta, leta hiki, leta hiki, vipasue.
Weka hapo. Na Mungu akafanya kama mwanadamu kabisa wakati ule, akapita naye katikati. Biblia inatupatia mambo ya pekee sana katika hii sura ya 15 ambayo utakuja kuona baadaye Yesu akieleza ni kitu gani kilifanyika hapo. Anaeleza ya kwamba mstari ule wa 17, ikawa jua lilipokutwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Tanuru ya mwenge na moshi. Mara nyingi unapoona mwenge, maana yake mwako, yaani Mungu alipita katika mfano huu wa mwonekano wa alichoona Ibrahimu ni mwali wa moto na moshi. Lugha hizi zimetajwa siku zote zikiwakilisha uwepo wa Mungu, the divine presence. Hata alipokuwa mlima wa Horeb wakati wa Israeli, Mungu akifanya agano na Israeli, mlima ulipata tetemeko, moshi ukapanda, wingu zito na giza na mwako wa moto mpaka mawinguni. God's presence. Kwa hiyo unapoona moshi na moto vimechanganyika pamoja, vinaonyesha uwepo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu naye anapita katikati ya vipande viwili, making a covenant. Kwa hiyo wakati Mungu sura ya 12, nitakufanya uwe na hivi na nitakuonyesha nchi. Sasa anampatia sio tu uwepo wake anauona katika utukufu wake, na alafu anapita katikati, kisha anamuonesha mipaka toka hapa mpaka mto huu. Mataifa hayo yanatajwa yote yakiwa hapo, toka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa wa Frat. Kwa hiyo ukiangalia jiografia kuanzia mto wa Misri huo, angalia habari za mto Nile, tembea mpaka mto Frat kule Galilaya, hiyo eneo hilo lote amepewa Ibrahimu na uzao wake. Sasa wakati haya yote yanafanyika, hiyo ndio nchi aliyopewa. Usisahau sura ya 12 ilimwahidia nchi, ikamwahidia uzao, ikamwahidia mibaraka. The land, the seed, the blessing. Hiyo ndicho ambacho unaiona kwenye sura ile ya 12 mstari wa kwanza. Kwenye mstari wa 7 sura ya 12, angalia kinachofanyika. Sehemu ya pili, mazingira ya nje yanavyoathiri kwa ubora, ama tusipoangalia katika muktadha wa majaliwa ya Mungu, yanaweza yalete aibu. Mstari ule wa 7, tusome kwanza mstari wa 6. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Mstari wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Hii ni jiografia unamwona, toka Harani akafika Shekemu. Hii ni nchi ambayo Mungu anamwambia nitakupatia, na anatoa maelezo ya nchi hiyo kwenye sura ya 15. Hii nchi inakuwa mali ya Ibrahimu maisha yake yote, lakini tulisoma katika Ibrania ile sura ya 11 mstari wa 8, tulisoma pia hapo nyuma ya kwamba anaondoka asijue anakoenda. Hapa sasa anaambiwa hii ndiyo nchi, na ameshaonyeshwa nchi. Sura ya 17 anaonyeshwa na mipaka. Lakini kuna kitu kimoja cha pekee ambacho tunahitaji kuweza kuelewa. Hatua hii ya njozi, kila anapotembea mbele anaongezewa uelewa wa njozi hii.
Anapotii sauti ya Mungu, uelewa unaongezeka. Hii inamaanisha ya kwamba mwanzoni Mungu anapotupatia njozi huwa hatuelewi kwa upana, lakini tunaposonga mbele anaongezea maelezo yanayofanya mimi na wewe tuelewe upana wa njozi hii. Sasa hii sura ya 12 ameshamuonyesha nchi yenyewe ni hii, lakini hajampatia upana mipaka yake. Sura ya 15 ndipo anamweleza inaanzia hapa inaishia hapa. Ni kubwa sana ukiona katika ramani. Kwa hivyo akajenga hapo madhabahu akaliitia jina la Bwana. Mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa magharibi mashariki mwa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Na baada ya hapo ametoka Shekemu, sasa anaingia katikati mazingira, ametembea tena Ai pamoja na magharibi upande wa Betheli na Ai, akajenga tena madhabahu akaitia jina la Bwana. Ule mstari wa 9, naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini, akazidi kwenda kusini. Hatujui hasa alikuwa anajaribu kupanua jiografia, maana tayari nchi ameshaambiwa. Mengi pia yanasemwa na wanazuoni wa theolojia katika hili la kujongea. Hatujui sababu ya yeye kutoka kuelekea kusini zaidi, lakini tunaambiwa tu ya kwamba akakaa pande za kusini, pande za kusini. Kwa hiyo yuko jirani sana na bara la Afrika. Sasa mstari wa 10 ndipo tunaona kila ambacho wewe na mimi unaweza ukakizingatia, na mimi naweza nikakizingatia pia leo, kwa sababu anasema basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Baadhi ya wanazuoni wanaelezea kwamba nchi ile ya Kanaan kukumbwa na njaa haikuwa jambo geni, kwa sababu ni nchi ambayo inategemea mvua. Lakini tunakumbuka ya kwamba Mungu wakati anawaambia Musa awaambie wana wa Israeli, aliwaambia ni nchi ya ahadi yenye kujawa maziwa na asali. Kwa lugha nyingine ni nchi yenye rutuba, ni nchi ya hali ya hewa nzuri tunapozungumzia mvua. Lakini haingii kichwani, sio tu kwa sababu inaitwa nchi iliyojaa maziwa na asali, lakini ni nchi ambayo Mungu amemwapia kumpa. Unajua Ibrahimu hajazoea maisha haya ya njaa. Labda nikueleze kidogo jiografia ya Mesopotamia. Wamesopotamia walikuwa hawalimi na kuvuna kutokana na mvua, kwa sababu walikuwa wanalima kupitia maji ya mto Frat na Tigris. Na unajua Misri, ndio maana unaona pia imekuwa na sifa ya kutokumbwa na njaa. Hii kwa sababu yoyote ile ni kwa sababu kilimo cha Misri hakijengwi juu ya utokaji wa maji yanayotoka kwenye mawingu, sio kwa mvua. Ni maji yanayonywesha ardhi na kumwagiliaji kwa sababu ya mto Nile. Na ndio maana ukikata mto Nile hauna nchi ya Misri na nchi zingine zinazozunguka maeneo hayo. Na ndio maana wakati wa Yusufu kadhalika Misri ilikuwa na chakula. Wakati wengine hali yao haikuwa nzuri, kama ukizungumzia upande wa hali ya mvua. Kwa hivyo hii ni nchi ambayo Bwana amesema nitakupa, halafu inakumbwa na njaa. Maishani mwake hicho kitu hakikuwa katika ufahamu wake. Nchi inaonekana nchi ya ahadi inaonekana kutokuwa na ahadi yoyote. Kuna wakati maisha haya yanakuwa kama vile kitendawili. Piga picha aliyekwambia ni Mungu, na umesafiri umefika nchi hiyo, halafu umekaa, Halafu njaa inaikumba nchi. Biblia inasema ilikuwa njaa nzito sana. Sasa nini maana yake? Na ni mtu mzima huyu, ana miaka 75 kwa mujibu wa fungu la 4 la sura ya 12 ya Mwanzo. Kipindi hiki kwa hakika ni mtu mzima ambaye anaweza kutumia akili yake na anaweza kufikiri, lakini tunaambiwa Ibrahimu akaenda Misri. Biblia inasema akae kwa muda, maana ameshaonyeshwa nchi yake ni hii. Kwa lugha nyingine, njaa aliyopitia Ibrahimu haikumkatisha tamaa. Biblia inasema alitoka akaenda Misri akae kwa muda. Hivyo ndivyo fungu la 10 linaloelezea. Na baada ya hali ya hewa kubadilika, ana mawazo ya kurudi Misri, kurudi nchi ile ya ahadi. Sasa ona, kinachoanza ni njaa, na njaa inamtoa kwenye nchi ya ahadi inampeleka nchi ya Misri. Katika muktadha huu hatuoni popote katika maandiko Mungu akikaripia ama akikosoa kitendo cha Ibrahimu kutoka nchi ya ahadi kwenda nchi ya Kanani, kutoka nchi ya Misri. Hatuoni akikosoa wala hatuoni akikaripia, ila yaliyojiri katika nchi ya Misri yanatupatia ufahamu ya kwamba yawezekana kabisa Ibrahimu kutoka kwake kule nchi ya ahadi haukutokana na neno la Mungu. Kwa nini inakuwa vile? Ni kile alichotenda pale Misri kinadhihirisha kutoka kwake nchi ya ahadi hakuanza na Mungu. Jambo la pili, hakuna mahali utakaposoma kwamba Misri alijenga madhabahu. Hakuna. Na unajua ukijenga madhabahu, akijenga madhabahu analiitia jina lake Mungu. Alijenga madhabahu katika Betheli, alijenga madhabahu katika Shekemu, lakini unaona hapa Misri hutasikia popote Mungu akieleza kupitia watumishi wake alijenga madhabahu. Kwa sababu hizi mbili inaonekana wazi kuwa pengine mpango wa Mungu, lakini ndicho unaweza ukaona majaliwa ya Mungu. Kuna wakati unakuwa maeneo, si kwamba ulizungumza na Mungu ili uone hii nayo ni njia yangu kupitia. Huenda wakati fulani ni kwa sababu ambazo unazijua, lakini unakuwa hapo. Jambo ambalo tunaliona hapa ni kwamba Mungu anaendelea kutenda na Ibrahimu. Sasa kinachotokea hapa ni jambo la pekee sana. Njaa imeingia na nchi kashindwa kumshikilia. Ibrahimu akaondoka. Hiki kinachokwenda kutendeka nchi ya Misri ndicho kinaonyesha alikuwa ni mchanga wa imani, yaani alielewa kidogo kuhusu njozi katika majaliwa ya Mungu. Alielewa kidogo mno. Wewe na mimi wakati fulani ni rahisi kutafakari maisha yetu na kuona jinsi ilivyo. Alipofika Misri, Biblia inaeleza vizuri, ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, hajafika. Alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. 12. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. 13. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Hiki ndicho unakiona kinachotupatia walakini. Ibrahimu hakutoka nchi ya Misri, nchi ya Kanaani ama nchi ya ahadi kwa ufahamu alioonyeshwa na Mungu.
Maana kama angelitoka kwa neno la Mungu asingekuwa na wazo hili. Hili ni wazo analolitoa. Kwa hiyo inaonyesha tu Ibrahimu alikuwa bado mchanga katika njozi, na hivyo Mungu anaruhusu apitie katika mazingira, nguvu ya mazingira. Njaa ikaingia, na ilipoingia njaa katishia uhai, na alipotishia uhai akaona kuna chakula nchi ya jirani, akajongeza nchi ya jirani. Lakini kabla hajaingia ikaja tena hofu. Ni kama unasema ameona tatizo, lakini anaenda na tatizo linaenda kuongezeka zaidi. Sasa kwa nini anafanya hivi? Maana Mungu wakati mwingine anaruhusu maamuzi yetu kuingia kwenye changamoto, si kwa sababu hawezi kuingilia kati, lakini yote anayatumia kwa mema. Sio kwamba ndiye aliyemwambia aseme wewe uwe dada yangu. Ni ukweli pia ya kwamba baba yao ni mmoja, lakini kitendo cha kukanusha ya kwamba sio mke wake ilikuwa ni kumuuza kwa gharama tu kwamba atakufa. Lakini huenda ukafahamu pia jambo hili. Katika ulimwengu wa kale, mtu atoe mke tu siku hiyo na kuwa mke wake. Kulikuwa kuna mchakato wa siku kadhaa unafanyika. Hata ukisoma upande wa Ahasuero, kipindi kile cha Malkia Esther, haikuchukua mchakato tu wa kumchukua, ni mchakato unatumia siku kadhaa. Pengine waandishi wengine wanasema Ibrahimu hakumaanisha kabisa kwamba anataka mke wake awe mke wa mtu mwingine. Sasa kwa nini? Kwa sababu alishaambiwa kupitia wewe mataifa yatabarikiwa, uzao wako. Sasa inakuwaje amwache tena awe mke wa mtu mwingine? Kwa hiyo hiyo inaonyesha ya kwamba ajenda ya Ibrahimu haikumaanisha kweli kwamba alikubali Sara awe mke wa mtu mwingine. Hapana. Hiyo ndio inaonyesha ya kwamba sio ajenda, ila ni kwa sababu ya namna ambavyo mtu alikuwa anaoa. Mtu kama anaoa anafanya mchakato na unachukua siku kadhaa. Pengine waandishi wengine wanaeleza, wanasema huenda kwa sababu alijua mchakato utachukua siku nyingi mpaka aje awe mke wa mtu. Yeye kichwani pengine alijua ndani ya kipindi hicho hali ya hewa itakuwa imetengemaa katika nchi ya ahadi. Kwa hivyo alitaka acheze na mazingira, kwamba wakati mazingira ya hewa nchi ya ahadi inaendelea kuwa vizuri, huku anabaki time, anarefusha muda wa kuja kuchukuliwa. Huenda angeutumia muda huo kwa upande wa mahari, huenda angeutumia muda huo kwa upande wa mazungumzo wa pande mbili, huenda angeutumia namna yote ambayo angeutumia, lakini kumbe akijua hapa anacheza na akili ya yule mtu ambaye atakuwa amemhitaji huyu kuwa mke wake. Akijua utaratibu huo, ndio maana alikuwa mwepesi wa kutoa hoja hii. Si kwamba alikuwa tayari kufanya hivyo, lakini ni kweli ilifanikiwa, lakini ikaleta shida sana. Hebu ona kile ambacho kilifanyika. Kwa hivyo nini kinafanyika katika jambo hili? Katika ule mstari wa 14, basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona, nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani kwa Farao. Akachukuliwa. Abrahamu alijua hiyo prosesi, mchakato wa kuwa mke wa mtu mwingine utafanyika akiwa anaishi na mke wake mpaka ukamilike. Lakini hilo halikufanyika hivyo. Mchakato huo ulikuwa unafanyika kwa mujibu wa haki wakati akiwa ikulu. Tofauti tu ni moja, ni kwamba hajawa mke wake, lakini hayuko mikononi mwa Ibrahimu. Ndiyo tofauti. Bado hajawa mke wa Farao, Lakini yuko ikulu kwa sababu mchakato unafanyika. Ibrahimu alijua mchakato utafanyika mpaka uje ukamilike, atakuwa naye nyumbani. Una mke wako nyumbani, mchakato unaendelea huku unacheza na hali ya hewa, huku ukiendelea kuweka hiki na kile, una buy time, wazungu wanasema. Lakini kwa Farao haikuwa hivyo. Hatuwezi kujua kwamba kwa nini aliharakisha amtoe pale na wakati hajakamilisha mchakato wa kuwa mke wake, hatujui pia. Huenda naye alihofia, huenda mtu mwingine anaweza kumchukua, pengine ni mawazo. Lakini tunachokiona ni kwamba mchakato safari hii unafanyika wakati mkewe Ibrahimu akiwa katika ikulu ya Farao. Hajawa mke wake, la mchakato unafanyika kwa sababu ilikuwa ni heshima kwamba huwezi kumchukua mtu akawa mke wako na ukajuana naye bila kuwa umekamilisha mchakato wote. Na hiyo Farao hakutaka kufanya hivyo, kama ambavyo leo ulimwengu huu ambao haujui utakatifu wa ndoa, wao hawajali mchakato kukamilika. Unashangaa mtu na mke wanaishi pamoja, mwanaume na mwanaume wanaishi pamoja, mwanamke na mwanaume wanaishi pamoja, na hakuna mchakato wowote. Na ndio maana hata ndoa za ushoga zimeingia na usagaji kwa kutokujua utakatifu wa ndoa. Lakini Farao alielewa mchakato ulikuwa bado kukamilika, na hivyo hawezi kuwa mke wake, ila tu alibadilisha makazi. Sasa unaweza ukaona uchungu aliopitia Ibrahimu. Mke wake hana hapa sasa hivi, yeye alifikiri tu nitakuwa naye nikiendelea kubuy time, na ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini njia ya mauti. Imeanza na njaa, na njaa sasa ndio hiyo external force, lakini external force inafunua uelewa wa Ibrahimu kwa njozi. Mara nyingi katika hali ya kawaida, in comfort zone, we are tempted to think we know the reality. It is only when we are exposed to circumstances that are not friendly, when we are stretched beyond elasticity limit, when we are subjected to difficulties, there is when we have the exact answer. Do we really know this vision? As it is with COVID-19, this disease, the pandemic, has made many Christians to think and rethink because of external forces. Inafanya akili yako katika mtaala mzima wa kiroho kuona namna ya kufanya. COVID-19 yenyewe kwa yenyewe haiwezi kuleta tatizo lolote, lakini inagofya, ina click uelewa, uadilifu, uaminifu, namna ya kuishi katikati ya changamoto ya COVID-19. Unaishije katikati ya njaa katika nchi na katikati ya watu unaodhani hawamchi Mungu? Ndio kilichompata Ibrahimu. Sasa katika kufanyika hayo yote, mstari ule wa 16, naye akamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake, naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akasema, ni nini hili ulionitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyu ni mkeo? Mbona ulisema huyu ni umbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyu mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampelekea njiani na mkewe na kila alichokuwa nacho. Unaweza ukaona aibu kubwa sana kwa mtu kama huyu. Ndio maana Biblia inasema hawa watu wa Mungu walikuwa wanadamu kama sisi. People like you and me, with the same nature. They also struggled. Yana anatoka kwa aibu. Such a man with big Promise and given by the greatest God, God the Creator, the Redeemer, and he is now letting him down, making a lie, putting his life in the hand of Sarai. Na unajua Mungu alisema, I am going to make you a great nation. Now he is putting himself in the hand of Sarai. Hii maana yake ni nini? God cannot. The greatness of my nation is depending upon my hand. That means God is not able. So let me do what I can do. You see, wakati wa changamoto za maisha haya ndipo uelewa wako na wa kwangu kuhusu ukuu wa Mungu, how big God is. Is it that is smaller or is bigger than the challenge itself? Sasa hebu uone kitu cha pekee ambacho kinafanyika hapa. Abraham did not consult God in the way to Egypt. Kwa sababu ya hicho anachokifanya, he acted independently. The moment we do this issue like that, the moment we act upon our own mind, based on our mind, that is the step we make towards our own fall. And this is what happened. Nowhere Abraham talked to God. We have no any record when the land was struck by the famine. He decided by his own mind to go to Egypt. And because of that, he furthered to another step, making a lie. And that was a very serious case where when the trials came, they seems to be compounded. Nowhere Abraham, he thought about this step he's making towards the provision of God. So later on, the development make it clear his action did not stand from vision. It came from his mind. The step to Egypt did not come up from the stem of the vision. So he did not consult. Now, Sarai's beauty is a problem. You know, sometimes we find ourselves of what we thought to be something good, and we found being entrapped into. And Abraham, he found himself in the same problem. So the beauty of Sarai was a problem of Abraham's safety, Abraham's security. The solution to this problem, how can I be secured? He proposed that Sarai should be his sister. Na Abrahamu akafanya hivyo, akatendea maisha hayo. Na unajua wakati huu Sarai anaingia maisha haya, ukisoma unakuta ulikuwa na ziada kama miaka 10. Ikiwa hapa alikuwa ni miaka 75 wakati anaitwa, na hapa Abrahamu sasa na miaka 75, alafu Sarai unaweza ukasema Sarai alikuwa na miaka 65. Maana kwa zidiana miaka 10. Ukisoma katika hiyo kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 17, alafu ukasoma pia katika Mwanzo 23 mstari wa kwanza. Hii inaonyesha Sarai alikuwa mwanamke mrembo, na kwa sababu alikuwa mwanamke mrembo na ikaleta shida maishani mwake. Mungu akayaona hayo, akajua kuna kitu anahitaji kufanya, akaingilia kati, akamwadhibu Farao. Kitendo tu cha kumchukua akae palace, akae ikulu, hajawa mke wake, lakini kitendo cha kumchukua, maana kwa sababu mchakato ufanyike hivyo, pengine ndio maana Mungu aliingilia kati kwa namna hiyo, akawa ameingilia kati namna hiyo. Sasa mambo yafuatayo yanatusaidia kujua ya kwamba wazo la Ibrahimu na Sara kuwa kwamba ni dada yake ilikuwa ni la kiovu kwa sababu zifuatazo. Moja, hilo kusema uwe dada yangu Ilikuwa ni kupuuzia uwezo na uwepo wa Mungu katika maisha ya Ibrahimu. Kwa hivyo Ibrahimu akaona ya kwamba watu wale sio wema na hivyo hawawezi kuvumilia uzuri wa mke wangu, na kwa sababu hiyo Mungu naye hawezi kuwa pamoja nami hapa, na akashindwa kuona uwezo wa Mungu, akatafuta hifadhi kwa kubuni yeye mwenyewe, na kwa sababu hiyo hii ni wazo ovu. Mungu sio tena anayempatia, bali sasa anayempatia na kumlinda ni Sara. Unitendee vizuri, kuhifadhi maisha yangu, not God but Sarai. Jambo la pili linaonyesha kwamba wazo hilo ni la uovu. Kitendo cha alichokifanya Ibrahimu ilikuwa ni kumweka Sarai katika hatarishi, jeopardizing the purity of Sarai. Why? Kwa sababu Mungu hakubaliani uchafuzi wa ndoa. Na kwa sababu hizo kitendo hicho alichokifanya Ibrahimu ilikuwa ni kuharibu maisha ya usafi wa ndoa yake na mke wake. Na hicho ndicho kinachofanya kuonesha namna gani hata kama wazo lilionekana kama zuri, nitatengeneza hiki na kile kisha nitaondoka, hata kama ilionekana liko vizuri kiasi hicho, lakini lilikuwa linachafua uadilifu wa Sara na ndoa yao kwa gharama ya maisha yao. He was willing to run the risk of another man taking Sarai as his wife. Lakini amesahau ya kwamba huyu ndiye atakaye kupitia kwake that seed will come up. He looked to his wife to bring his protection and blessings rather than the promises of God. Because God promised. He promised in Genesis 12 verse 3. Mungu alitoa ahadi through you. Lakini sasa anaona inatokea kwa huyu. Lakini kuna jambo la kujiuliza. That was situation. That is hypothesis. Why? Kwa sababu hivi unaogopa nini? What do we really fear in our lives? Unajua hajaingia nchi ya Misri, lakini anaweka utaratibu huu ya kwamba wewe watakuchukua. Hebu useme mimi ni ndugu yako. They are not even there. They are not even there. It is just what we call is a situation. These fears were hypothetical. It was situation because Abraham's fear were all about the future. He had not yet entered the land. And who and what he feared was all stated in terms of future. The fear of Abraham was in future, and the vision of Abraham was in future. Now you see the challenge. Where there is your vision, there is your fear. How do you go about when your future has two things, vision and fear? What are you going to choose? So Abraham chose fear. Why it was in the future? Iko wakati ujao kwa sababu ifuatayo. Kwa sababu hajakutana nayo sasa. He's making a plan for future. And he's making a plan about fear. And this is what we get from this story. So his fear was just hypothetical, not a real thing. His ethics was situational. Kama mtu mwenye uadilifu, you cannot do like this. Na kwa sababu hiyo, the lesser of the evil is then justified in the light of circumstances. Let me share with you this thing. Mara nyingi kinachofanya tujipe udhuru ni pale tunapouchukulia uovu kwamba ni kidogo. This is lesser evil, lesser mistake. Is for saving my life, this life. And then we will restructure again. We will revive again. We will recover. But this has never happened.
There is no lesser evil. We cannot justify calling it a lesser evil because of circumstances. It is situation ethics. This is very wrong because Abraham refuses to believe in the sovereignty of God. When we opt for fear, that means we are failing to recognize the sovereignty of God. God is sovereign, is the omnipresent, is the omniscient, is always with us wherever we go. So the fear was just in future. Hajakutana na hiyo hofu. Leo tunakutana na hofu ya ugonjwa. Unasema ninakiugua, unasema nitakufa. Kwa hiyo inanifanya namna ya kutibiwa isiwe vile ilivyo. What do we really fear? Death. But where is death? In the future. And in the future again, there is the vision, in God's provision. Kwa hiyo inapokuwa ni uchumi, kazi zetu tunazozifanya, tunapoteza kazi. Huenda wamefanya redundancy, huenda wametutoa kwa sababu ya COVID-19, kwa sababu ya mchakato, maana watu wengi wanapoteza kazi leo kwa sababu ya COVID-19. Kinachofanya watu wanashindwa kuwa ethical, when we fail to be ethical, holding this vision, it is in the future. What do we really fear? It's about death. And where is death? It is in the future. Now, this is what happened with Abraham. God's sovereignty is the only solution, the real solution to conquer fear in us. The vision is ahead of us, and fear is ahead of us. Fear from diseases, fear from economic whatever, fear from what you can bring about. And the solution is God's sovereignty. Is able and is present. We better start with God, continue with Him as we end with Him too. Fear is the enemy within. The circumstances helps us to know, do we really know who is God? Kwa sababu Mungu mpaka hapa is not concerned with the geography. God is concerned who we are. Are we? Who we are we in this situation? Sisi ni nani? Who is God? It's not about the geography. It's not about the disease. It's not about famine. It's not about economic crisis. God is interested in letting us understanding who are we and who is God. When we know our God is powerful, our God is able, our God is present, He is always with us. Where does fear come from? This is the vision. It is in the future. You are walking towards it. But don't forget, there is external forces may create fear in us. We thank God, even at this moment, is able to intervene. He did that to rescue the situation. God's providence. This is what we call it, God's provision. Mungu atusaidie, Mungu atubariki, atuongoze tunapoenda sehemu ya tatu ya hiki ambacho kinatengenezwa na mazingira. Huko kwenye mazingira, beware of external forces, beware of circumstances, ili tusikute our vision is situation. We need to hold on this vision now and forevermore, no matter what. So the hardship, so the economic situation, so the health crisis, so whatever you can call is there to help us know do we really know God. Hata kama tulifanya maamuzi yasiyo sahihi, usisahau Mungu bado yuko na sisi.
Alipoonekana ameshindwa, akawa frustrated, ndipo Mungu aliingilia kati. Ni kwa sababu ya uingiaji kati wa Mungu, wewe na mimi tunaendelea katika njozi hii. Tunaweza tukawa tumeharibu sana, lakini usisahau Mungu anaingilia kati. Angalia mazingira, ni kweli yanatusaidia kujua kiasi gani tunamjua Mungu, lakini namna gani tunaishi na hii njozi katika madhabahu ya Mungu, katika mazingira yote. Mungu atubariki, Mungu atujalie tunapofumba macho na kuomba. Baba yetu mbinguni, asante. Asante kwa sababu kwa hakika hofu inayotusumbua huwa iko mbele yetu. Bahati mbaya tunaweka mipango na kuiruhusu wakati hata hatujakutana nayo, na hofu inakuja tu mara tunaposhindwa kujua uwezo wako na uwepo wako maishani mwetu kila siku. Saidia wasikilizaji na anayesikia ujumbe huu popote alipo na mtazamaji, ya kwamba kwa kweli kama Mungu yuko ndani yetu, hatuna sababu ya kuogopa. He is our future, the vision in God's provision. Let's not fear to go forward in the same route. May God bless us. May God take us control. May God show and continue to show him strong now